Unapomharish, unapomsumbua mtoto wa Kiislamu barabarani, ujambo wa nchi, mambo vipi? Ujue dada yako na wewe akitoka atafanyiwa hivyo hivyo na mtu mwingine. Tena wazinzi walivyokosa haya, anaweza akamwita mwanamke mpaka anti, shangazi. Shangazi yako unamtakia nini tena? Si shangazi huyo? Samahani dada, nataka nikuulize, dada yako ushamuita dada wa nini tena? Na wanawake na wao baadhi yao, si wote, namna walivyochanganyikiwa, ndio anasimamishwa na mwanaume. Kuna wanaume jamani, kiboko, anaweza akamtoa mke wa mtu ndani na akamchukua mpaka unajiuliza, mke wa mtu katumia lugha gani? Kamroga huyu, katumia dawa? Hakuna, ushetani tu, ana ulimi huyo, mtaalamu sana. Ataanza kwanza kitu cha kwanza, jambo mrembo. Akiitika tu si jambo, basi ujue kashaingia kwenye laini huyo. Jambo la pili, umependeza, asante, kwisha. Kinachofuata siku hizi una mobile, una simu ya mkononi, nipe namba yako basi. Basi wanaanza hivyo hivyo, fanadhratun, fabtisamatun, fakalamun, famawidun, fakalamun, faliqaun. Wanasema wanawachuoni, kwanza kabisa ni kumuona. Shetani anakupambia hata mke wako pengine mzuri kuliko yule. Ukitoka nje, wanawake wa nje wewe unawaona wazuri, ndani wewe una kitu. Shetani anakuambia mke wako hakuonyeshi uzuri wake tena, anakuonyesha uzuri wa mwanamke mwingine. Fanadhra, kwanza wanatazama, alafu fabtisamatun, alafu anamchekelea. Wakigongana macho hivi, wenyewe wana lugha zao, wanatongoza kwa vitendo. Anaanza kucheka hivi, analegezea uso. Yule dada naye anacheka kidogo, tayari hivyo. Baada ya kumtazama katabasamu, na yule katabasamu, kinachofuata ni maneno. Kinachofuata kuomba appointment, ahadi. Baada ya ahadi kukutana, kukutana kuzini. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na wala hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa muumini. Mtume anasema azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u alqamisu min ar-ra's, mzinifu anavuliwa imani pale pale kama vile kanzu anavyovua juu ya kichwa chake.